Tunasema haki ya kuchagua tarehe 29 usituingilie, ni yetu. We kama hutaki kuchagua, umeamua hutaki, kaa ndani, kwa lazima. Lakini useme wewe utatoka utafanya nani? Jana mmemsikia Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema nchi hii ina amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu ni yeye, ina rais, ina amiri jeshi mkuu. Nendeni mkapige kura tarehe 29. Mimi naomba Tanzania wote wa Morogoro na wengi wa Tanzania, amiri jeshi mkuu ameshatuhakikishia, twendeni tukapige kura tarehe 29. Wenye kauli za ajabu ajabu mtupishe Morogoro. Morogoro, na kushukuru Sheikh Ali Musa, umesema tulikuwa na jambo la wakulima na wafugaji limetutesa kweli. Na haki ya Mungu, lile jambo lilikuwa linatengenezwa kwa makusudi, kwa sababu ukiona pana mgogoro ujue kuna watu wananufaika kwenye mgogoro. Hakuna mgogoro ambao watu hawanufaiki, lazima wananufaika. Basi atanufaika hata mwenye kutengeneza silaha, atanufaika hata mwenye kutengeneza majeneza. Kweli si kweli? Lazima atanufaika hata mwenye kuuza sanda. Hebu tuambieni ukweli kabisa, mi kazi yangu nauza sanda, natengeneza majeneza. Nimesikia hapo sijui Mikese kimenuka ajali, watu 100 wamekufa. Nakasirika na furahi. Maana ndani ya nafsi nitasema ah bana, poleni sana wafiwa wote, lakini ndani nasema eba, kuna sanda za kutosha huko. Uchumi, maslahi. Kwa hiyo tukiona mtu anakuja anatutengenezea jambo, hiyo mada yangu ya tatu sasa, ili ni wapi hili jambo la amani na uchaguzi? Hivi sisi Tanzania uchaguzi tumefanya mara ngapi? Uchaguzi wa kwanza 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 2000, 2005, 2010, 2015. Huu uchaguzi wa 13. Baada ya chaguzi miaka 13, miaka 60. Leo ndio tunakuja kufundishana kwamba usichague sijui kitanuka sijui nini. Mimi nakuombeni ndugu zangu, sisi watu wa Morogoro tunaitaka hiyo amani, tunaihitaji kwa sababu sisi kwenye utaratibu wetu wa maisha sisi ni watu wa kilimo, na lazima tutoke nje, na machafuko yanafanywa nje, na machafuko hayachagui. Asikwambie mtu kwamba ukitaka kumpiga mtu unamuuliza wewe dini gani? Oh, hakuna. Machafuko hayachagui. Lakini utaratibu huu wa kutaka kuchafuliana hali ya hewa unatoka kwa nani na unaanza kwa nani na anaufanya kwa sababu gani? Kuna watu wanashabikia. Umesema Sheikh Ali Musa kwenye mitandao matusi nini. Hao ni watu ambao tunawakemea kila siku, wana tabia za kuiga mambo sio yetu.
Sasa katika wakati kama huu, wakati wengine wakipanga mipango mibaya dhidi ya nchi yetu, kulivunja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunatakiwa tukatae. Tukatae kwa sababu ni jambo ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kuhatarisha maisha ya watu wengine au kusababisha watu kupata madhara ni haramu, ima wewe mwenyewe au kumsababishia mtu mwingine.
Sisi Jamati mkoa wa Morogoro tutaendelea kuelimisha waumini wote, kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutafuta, kudumisha, kulinda amani miongoni mwa Watanzania wote.